Mfanyakazi wa shambani mzungu kutoka Afrika ya Kusini anayetuhumiwa kuwaua wanawake wawili weusi amesema alilazimishwa kuwalisha nguruwe miili ya wanawake hao. Adrian de Wet ni mmoja wa wanaume watatu wanaokabiliwa na mashtaka ya mauaji baada ya wanawake Maria Makgato mwenye umri wa miaka 45 na Lucia Ndlovu mwenye umri wa miaka 34 kuuawa kwenye shamba karibu na Polokwane katika jimbo la Limpopo kaskazini mwa Afrika ya Kusini mwaka jana. Miili yao ilidaiwa kutolewa na kulishwa nguruwe katika jaribio dhahiri la kufuta ushahidi. Bwana de Wet mwenye umri wa miaka 20 aligeuka kuwa shahidi wa serikali kesi ilipoanza siku ya Jumatatu, na anasema mmiliki wa shamba hilo Zakaria Johannes Olivier aliwapiga risasi na kuwaua wanawake hao wawili. Ikiwa mahakama itakubali ushahidi wake, mashtaka yote dhidi yake yatafutwa. Mkulima mzungu wa Afrika ya Kusini na wafanyakazi wake wawili wanakabiliwa na kesi hiyo ya mauaji ambapo inadaiwa kuwa waliwapiga risasi hadi kufa kwa madai ya kuingia katika shamba hilo bila ruhusa mwezi Agasti mwaka jana na miili yao kulishwa nguruwe, tukio ambalo limezua hasira katika taifa linalokumbwa na mvutano wa kijamii wa kikabila. Wanawake hao wanadaiwa kuuawa na Zakaria Olivier mwenye umri wa miaka 60 pamoja na wafanyakazi wake Adrian de Wet mwenye umri wa miaka 20 na William Musoro raia wa kigeni mwenye umri wa miaka 45. Watatu hao wanakabiliwa na mashtaka mawili ya mauaji, jaribio la mauaji, makosa matatu ya kuzuia haki isitendeke pamoja na kumiliki silaha za moto na risasi kinyume cha sheria, imesema taarifa ya awali ya Mamlaka ya Taifa ya Mashtaka ya Afrika ya Kusini NPA. Musoro ambaye polisi wamemtaja kama mhamiaji haramu pia ameshtakiwa kwa kushindwa kufuata vipengele vya sheria ya uhamiaji haramu. Msemaji wa NPA mkoani Limpopo, Mashudu Malabi Nzangi, amearifu kuwa washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu mashtaka kabla kesi hiyo kuahirishwa hadi Alhamisi. Wanaume hao walikamatwa baada ya uchunguzi wa polisi uliobaini miili iliyooza ya wanawake hao ndani ya banda la nguruwe katika shamba lililopo Shebayeng nje ya Makweng mnamo tarehe 20 Agosti 2024 kulingana na taarifa ya polisi wakati huo. Polisi walisema uchunguzi ulianza baada ya mwanamke mmoja wa Afrika Kusini mwenye umri wa miaka 45 kupotea baada ya kutembelea shamba hilo tarehe 17 Agosti 2024 akiwa ameambatana na mwanamke raia wa kigeni mwenye umri wa miaka 35. Wanawake wote wawili walipigwa risasi na mwanaume mmoja raia wa kigeni mwenye umri wa miaka 47 ambaye alikuwa pamoja nao alinusurika, lakini alipigwa risasi pia na kulazwa hospitalini. Mtu aliyenusurika aliwaambia waandishi wa habari kuwa mmoja wa wanawake waliouawa alikuwa mke wake. Mwanamke mwingine alikuwa jirani yao. Walisema waliingia shambani humo kuchukua bidhaa za maziwa zilizokwisha muda wake na kutelekezwa. Waafrika ya Kusini wengi waliochukizwa na mauaji hayo wametaka haki itendeke kwa wahanga hao. Mauaji kama hayo yameripotiwa Afrika Kusini katika miaka ya hivi karibuni. Huko Mpumalanga, mashariki mwa nchi hiyo, wanaume wanne akiwemo meneja wa shamba mwenye umri wa miaka 24 wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji na utekaji nyara kwa madai ya kuwaua na kuchoma miili ya watu watatu waliotuhumiwa kuiba kondoo mwezi Agasti mwaka jana, kwa mujibu wa NPA. Mnamo mwaka 2019, Mahakama Kuu ya Afrika Kusini iliwahukumu wafungwa wawili wazungu kifungo cha muda mrefu gerezani kwa kumtupa kijana wa miaka 16 kutoka kwenye roli linalotembea huko Coligny katika jimbo la North West kwa madai ya kuiba maua ya alizeti. Hata hivyo, wanaume hao waliachiliwa miaka miwili baadaye na mahakama ya juu zaidi ambayo ilibatilisha hukumu yao kwa kukosekana kwa ushahidi wa kutosha. Hii ni Poa Media.